Familia ya Grace Nduta Mwaura imegubikwa na biwi la simanzi, na sio kwa kifo pekee, bali hata madai kwamba huenda kakake Grace anayefahamika kama Charles Kibe ndiye alimtoa uhai dadake katika mauaji ambayo yanadaiwa ya kwamba ni ya kutoa kafara. Tarehe 29 mwezi Januari mwaka huu, Nduta akapotea machoni mwa watu, na hapa familia na marafiki wakaanza kumtafuta na hata kutoa matangazo katika mitandao ya kijamii. Wasijue kwamba waliokuwa wakimtafuta alikuwa ndani ya dari la nyumba hii, na ikachukua juhudi za polisi kuchunguza mawasiliano yake ya simu, na kulingana nao, Grace mara ya mwisho kuwa na simu, miale yote ilikuwa inaelekeza kwenye nyumba hii ambapo alikuwa amewachwa na kakake mkubwa. Haikuchukua muda, polisi wa kituo cha Ruiru walipanda katika dari hili na walichokipata ni cha kutamausha. Maiti ya Grace ilikuwa imewekwa ndani ya karatasi ya plastiki, lakini nao haukuwa wote, vipande vya mikono na matumbo tu. Dakika chache baadaye polisi wa Juja nao wakapiga simu kwamba maiti ya mtu imeonekana katika shamba moja huko Juja, ila macho na ulimi vilikuwa vimetolewa na hata ngozi yake kuchunwa kama mnyama.
This morning, we succeeded in getting the son, and we highly suspect that he is involved in the commission of the offense.
Hadi tunapoenenda hewani, kakake Grace amezuiliwa katika kituo cha polisi cha Ruiru akisubiri uchunguzi rasmi kuanzishwa dhidi yake, huku akiacha nyuma jamaa na marafiki waliosalia na maswali chungu nzima kuhusiana na tukio hili, kwani ndugu hao wa kipekee hawakuwa na mzozo wowote.